Utawala, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi naomba nikuombe, naomba nimuombe kaka yangu Samuel Jeremia, mkuu wa wilaya ya Songwe, ameteuliwa na rais kuja kutuongoza sisi. Lakini walipokutuma uje utuongoze sisi, hutaki kutumia mabavu wala bunduki. Shirikiana na mbunge, shirikiana na mkurugenzi wako, shirikiana na chama, shirikiana na mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wote na wananchi wote kwa ujumla. Lakini kaka yangu hapa hafanyi hayo. Maswala toka yameanza hajaata kunishirikisha, hajawahi kumshirikisha mwenyekiti wa halmashauri, hujawahi kushirikisha chama, hujawahi kushirikisha madiwani ambao wana watu. Sasa unaongoza wilaya ina namna gani? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi naomba na leo na wewe nikuseme kidogo. Yawezekana mkuu wa mkoa ndio unayesababisha haya, kwa sababu mkuu wa wilaya nao yafanya unayajua. Na huwa anakuambia kwenye simu na kwenye RCC nasemaga kila siku. Mwaka jana umeniita mimi mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Sambila, ukatuweka na mheshimiwa mkuu wa wilaya, tuko watu wanne, ukatusema ilikuwa kuhusu kubomoa nyumba za pale, kuhusu barabara. Ulituita na ukamuonya mkuu wa wilaya aache hiyo tabia, ila ashirikiane na viongozi wenzake wilayani. Lakini mpaka leo amenifungia mlango. Kama nilivyosema, siwezi kuingia ofisi ya mkuu wa wilaya, mimi naogopa. Kwa hiyo nataka uyafahamu mambo mengi yaliyopo Songwe. Usipoyafahamu tutaendelea kuiharibu Songwe. Songwe haiwezi kutengamaa kwa sababu viongozi wa mkoa, viongozi wa kitaifa wanaweza wasijue mazingira ya Songwe. Mimi natafutwa na naweza nikapigwa risasi wakati wowote.
Kwa DC mawasiliano yamekatika na tuliyaona mapema, sio leo. Kuna barua ambazo zipo humu utaziona za kumwita DC tuwekane sawa baada ya utangulizi wa kamati ya siasa halmashauri kuu. Tulivyotoka kwenye uchaguzi tulimeguka, tulitumia na tuliyaona mapema, sio leo. Kuna barua ambazo zipo humu utaziona za kumwita DC tuwekane sawa baada ya utangulizi wa kamati ya siasa halmashauri kuu. Tulivyotoka kwenye uchaguzi tulimeguka, tulitumia mheshimiwa mkuu wa mkoa zaidi ya masaa 12 kusuluhisha, na watu walikuwa wanasimama hata kutaka kupigana, lakini tukasema mwisho wake tufike. Wametia sahihi ziko ile ya kusema tunamaliza mgogoro. Tukagundua kwamba waheshimiwa madiwani hawa wana neno na mkuu wa wilaya kwa kusema, tukakubaliana kwenye kamati ya dada tuite hawa madiwani, tumuite DC tukae naye tuone hitilafu ya hawa dhidi ya kiongozi wao. Bahati mbaya sana akatuomba ruhusa, akasema nimetoka mkuu wa mkoa. Tukasema tunaomba tutajie tarehe wewe ya kukutana. Akatutajia tarehe mbele ya kamati ya siasa. Hakupatikana. Barua ziko huko nitakayo kukabidhi. Lakini mpaka leo Jumamosi aliahidi haijafika. Kwa hiyo tungekutana tuyaona haya kwamba kuna hitilafu kati ya mkuu wa wilaya na waheshimiwa madiwani hao, na wanasema alikuwa anatupiga kwenye uchaguzi. Nimeenda kwa mwenyekiti wangu wa chama mimi mara tatu, juzi ilikuwa mara ya 4. Mwenyekiti, wewe ndio mkuu wa siasa katika wilaya hii, tuitie DC, tuitie mkurugenzi, ni amuru niwaite tena, hata kama wakutaka kuja. Mpaka leo mzee yule anafika na kwenda kwenye ofisi ya DC anaongea, anatoka hivi. Huyo mzee ndio mwenyekiti wa chama katika wilaya hii, tena kwa umri ndio anatuzidi wote, hawezi kusikilizwa mzee yule. Sasa mheshimiwa mwenyekiti,
Raia wa wilaya hii anatafuta kupigwa risasi. Kwa kweli siwezi kunyamaza. Huyo ambaye anatafuta kupigwa risasi na DC, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, apeleke malalamiko polisi, nichunguzwe, ikibainika na tuhuma hizo niwekwe ndani. Sheria ichukue mkondo wake. Yaani DC anatafuta mbunge ampige risasi. This is unbecoming.
Hili swala limetufikisha hapa. Kitu kikubwa ambacho kimechangia ni swala la mahusiano ya watu wawili. Very unfortunate. Mbunge mimi namfahamu juhudi zake za kuwapigania wananchi. Mheshimiwa DC namfahamu kwa swala la usimamizi na utendaji wake wa kuhakikisha halmashauri inafanya kazi vizuri, ulinzi na usalama kwenye wilaya hii unadumishwa. Mbele yenu ninasema wazi kabisa, DC kwenye mambo yake ya kazi Yuko vizuri. Nilikuwa sijui hili la matatizo ya kutokushirikiana na Mheshimiwa mbunge hizi dakika za mwisho. Huko nyuma sisi tumeshasuluhisha. DC ni shahidi, ye mwenyewe mbunge ni shahidi, mimi nimewaita mara kadhaa, nimesuluhisha. Mheshimiwa mbunge utakumbuka. Kwa kweli sasa hili mimi nitakaa nao tena baada ya kikao hiki ili tulimalize, lakini Mungu namfahamu, ni mwepesi sana wa kubadilika. Atampokea mwenzie na DC hivyo hivyo atampokea mwenzie, lakini nitafanya usuluhishi nikiwa na kamati yangu ya usalama ya mkoa na mwenyekiti wa chama na mwenyekiti wa halmashauri nitawaalika.